Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mpendo mwana wa Mungu, naomba tuombe. Baba, tunalishukuru jina lako na kulitukuza kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa ajili ya hali ya hewa. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja, namna ambavyo Bwana umeendelea kumlinda na kumtunza. Uhimidiwe na utukuzwe, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka ni zako e Bwana. Wewe ndiwe muumbaji wetu na ndiwe mponyaji wetu na ndiwe uliye mwokozi wetu. Asante Mungu kwa uweza wako na nguvu zako. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa. Baba, ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya mama huyu na baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninaomba toba na rehema e Bwana. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya viongozi wa siasa, kwa ajili ya viongozi wa dini mbalimbali. E Bwana, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya watumishi mbalimbali, mitume, manabii, walimu, pamoja na wainjilisti na watu mbalimbali. E Bwana, mahali popote tulipokukosea we Mungu, tunaomba utusamehe. Samehe taifa lako, samehe watu wako e Bwana, uliowaita kwa jina lako e Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu wa rehema, Mungu ushikae magano, Mungu wa msamaha, Mungu utakasaye. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kanisamehe mimi, samehe watu hao e Bwana. Tazama hata mtu huyu ambaye amekamatwa na magonjwa kwa sababu ya makosa mbalimbali. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya mgonjwa huyu aliyoko hospitalini na nyumbani na mahali popote. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya makosa mbalimbali ambayo Bwana ameyafanya mbele zako. Ninaomba e Bwana, tusamehe, turehemu e Bwana, tutakase kwa damu yako ya thamani. E Bwana, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya damu iliyomwagika pale msalabani. E Bwana, zipo damu ambazo zinalia kwenye ardhi, kwenye eneo mbalimbali ambapo Bwana ziliuawa bila hatia yoyote. Nawe e Mungu umetuandikia hatia hiyo kwa sababu na ni kweli ya makosa tuliyoyafanya. Tunaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya madhabahu hii e Bwana, mahali popote ambapo Bwana tumekutenda dhambi, ninasi damu yako Yesu Kristo ikatusamehe Bwana. Pana wakati tulinung'unika katika madhabahu hii, pana wakati tulifanya yasiyofaa mbele zako. Tunaomba e Bwana, katuweke huru, katuondolee hiyo dhambi isihesabike tena mbele zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninamsogeza kila mmoja mmoja mikononi mwako. Ninaomba maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako e Bwana, kuanzia sasa na kuendelea e Bwana, wakati wa mafundisho, wakati wa sala, wakati wa maombi na maombezi e Bwana, ninaomba maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, yapate kusikika mbele zako, watoto wako wakapate kupokea majibu ya maswali yao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninawaweka mikononi mwako wasafiri wote wanaosafiri sasa na mahali pengine, wape amani yako na utulivu wako kwa nguvu ya msalaba wako e Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana uwe pamoja na uwashike kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja nao katika safari zao, uwe pamoja nao katika njia zao, uwe pamoja nao katika kutembea kwao, uwe pamoja nao pamoja na hata wanafunzi, uwe pamoja nao wakati wa kuanza kwa mitihani yao ya nusu muhula e Bwana. Na wapo ambao wanaanza mihula mingine mipya kabisa, wanaanza misimu mipya e Bwana, tunaomba ukawe pamoja nao, uwe pamoja na mgonjwa huyo ambaye usiku kucha hajapata amani. Nguvu yako ya msalaba ikashuke kwenye kile kitanda chake, kwenye ile hali yake e Bwana, kwenye mavazi yake, kwenye chakula, kwenye maji anayokunywa sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye dawa anazotumia, ninaachilia nguvu ya msalaba katikati yao e Bwana. Na huyo anayesumbuliwa na limonia e Bwana, ninaachilia nguvu yako na damu yako Yesu Kristo ikapate kuondoa pepo la limonia mahali hapo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaachilia mikononi mwako watoto wako e Bwana, watu wote nawaachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutembea pamoja nao, endelea kuwaponya na kuwaganga, kwa sababu wewe ndiwe mponyaji na ni Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, nami najiweka mikononi mwako nikiomba, e Bwana, nijalie neema na kibali madhabahuni pako tena, ninene na watu wako, nizungumze na watu wako, ili watu wako e Bwana wapate kuipokea neema itokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wamekwama kwenye biashara, ninaachilia nguvu yako uweza ikawape uhuru sasa wa biashara zao zikapate kufunguliwa tena. Waliokuwa wamekwama kimahusiano, mahusiano yao yakapate kuondolewa huo mkwamo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, huyo ambaye amesumbuliwa na hivyo vidonda kuanzia sasa ninatangaza nguvu zako uweza na mamlaka zako. Huyo aliyekuwa anasumbuliwa na kila presha zilizokuwa zinamsumbua, kuanzia sasa hilo pepo la presha likamwachie katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, hiyo roho ya kisukari ndani yake, sukari ilikuwa imepanda juu, ninaishusha katika jina la Yesu Kristo. Ninaishusha hiyo sukari sasa, ninaishusha hiyo sukari sasa iliyokuwa imefika kwenye kiwango cha 13, ninaishusha hadi 5 katika jina la Yesu Kristo. Na unyosha mkono wako e Bwana, na ninakusihi e Bwana, nyosha mkono wako kwa mgonjwa huyo anayesumbuliwa na presha na ugonjwa wa aina yote ile, anayesumbuliwa na maumivu ya kichwa, anayesumbuliwa na maumivu ya mgongo, ninaachilia mkono wako juu ya hayo maumivu, hayo maumivu yakakome na kuachia kuanzia sasa. Watoto wako wakapokea uzima na afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Basi mpendwa mwana wa Mungu, nikukaribishe sasa kwenye tafakari ya neno la Mungu kwa muda kadhaa tulio nao. Tuna kichwa kinachosema kuwekwa huru na Yesu Kristo. Kuwekwa huru na Yesu Kristo. Kitabu kile cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 22. Kuwekwa huru na Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi mlango ule wa 6 mstari wa 22. Anasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Na mwisho wake ni uzima wa milele. Kuwekwa huru ni hali ya kutolewa katika mateso, ni hali ya kutolewa kwenye mateso au katika mateso, ni hali ya kutolewa katika mateso au tabu iliyokuwa imekukumba kwa muda mrefu. Unaweza ukawa kwenye mateso ya ndoa, unaweza ukawa kwenye mateso ya kimasomo, unaweza ukawa kwenye mateso ya kiuchumi, unaweza ukawa kwenye mateso au tabu fulani, unaipitia hiyo tabu. Kwa kuwekwa huru, unapita kwenye jaribu fulani, ili lile jaribu, unapoondolewa kwenye lile jaribu, pale unawekwa huru. Kwa hiyo Yesu Kristo anaweza akakuweka huru katika shida ulionayo, katika mateso ulionayo, katika adha ulionayo, katika dhambi, kifungo cha dhambi ambacho kimekufunga kwa muda mrefu. Pana watu tuna dhambi za kila aina, tuna kila kitu ambacho kimetukamata. Sasa ile hali ya kutoka kwenye ile hali na kuwa huru sasa, ile ndo tunasema kutoweka au kutolewa au kuchukuliwa, kuondolewa kwenye hali ya mateso na kuletwa kwenye hali ya uhuru, kwenye hali ya amani, kwenye hali ya furaha, kwenye hali ya upendo, kwenye hali ya mshikamano. Kwa maana ni kitu kilichokuwa kimetengwa au kimewekwa separated. Sasa pale kinapoletwa kwenye hali ya umoja, kwenye hali ya furaha, kwenye hali ya amani, kwenye hali ya mshikamano, ile ni hali ya kwamba umetolewa kwenye eneo ambalo halikuwa rafiki kwako, na sasa umeletwa kwenye eneo lililo rafiki kwako. Na tulianza kusema kwamba sasa ili uwekwe huru, ili uwekwe huru na Yesu Kristo, kuna mambo gani ambayo unapaswa uyafanye au uyatambue au uyatende? Kuna mambo gani ambayo unapaswa uyafanye? Jambo la kwanza tukasema, ifahamu kweli ya Yesu Kristo. Ifahamu kweli ya Yesu Kristo ili uwekwe huru na Yesu Kristo. Ili uwekwe huru, ifahamu kweli ya Kristo. Kwa sababu, na ndio maana anasema watu wangu huangamizwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwani kwa sababu hawajaifahamu kweli. Lakini wakiifahamu kweli hawataweza kuangamizwa. Wakiifahamu kweli wa Tanzania hawataweza kuangamizwa. Wakiifahamu kweli wa Marekani hawataweza kuangamizwa. Wakiifahamu kweli wa Kenya hawataweza kuangamizwa. Wakiifahamu kweli Watu hawa hawataweza kuangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu kweli itawaweka huru. Hawatateswa tena, hawatanyanyaswa tena, hawataonewa tena, hawataibiwa tena, hawatadhulumiwa tena. Kwa nini? Kwa sababu kweli wanaifahamu na wanakaa ndani ya kweli ya Kristo. Kwa ukifahamu kweli ya Kristo, ukifahamu kweli ya Kristo, hautateswa, hautakaa kwenye hali ya mgandamizo, hautakaa kwenye hali ya manyanyaso ambayo hata sasa unanyanyaswa, unadhulumiwa haki yako. Kwa nini unadhulumiwa? Kwa sababu kweli haujaifahamu. Lakini pale utakapoifahamu kweli, utakapoifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Kile kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 8 mstari wa 32 anasema mkifahamu kweli nayo itaweka huru. Mkifahamu kweli. Hapo makanisani, kwenye dini zetu huko, tukiifahamu kweli hatutagombana. Tukiifahamu kweli hatutachukiana. Tukiifahamu kweli tutaheshimiana. Tukiifahamu kweli taifa hili tutakaa kwa amani, hatutadhulumiana. Wanasiasa hawatatenda mambo ya ovyo, wanadini hawatatenda mambo ya ovyo, Watanzania hawatatenda mambo ya ovyo. Kwani kwa sababu wameifahamu kweli. Tukiifahamu kweli hatutataja ukabila. Tukiifahamu kweli hatutataja udini. Tukiifahamu kweli hatutasema mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi sijui ni Mpentekosti, mimi sijui ni MTAG, mimi sijui ndo nimeokoka kuliko wewe. Hatutaisema hiyo. Kwani kwa sababu tunaifahamu kweli ya Kristo. Tukiifahamu kweli itatuweka huru. Hatutakuwa ni watu ambao tunasema huyu hafai, huyu anafaa, huyu atendi hiki, huyu anafanya hivi. Hatutatajana kwa namna kwamba huyu ni Mngoni, huyu ni Mnani, huyu ni Mnyakyusa, huyu ni Mbena, huyu ni Mkinga, huyu ni Mwee, huyu ni Mdengereko, huyu ni Mmasai, huyu ni Msukuma, huyu sijui ni nani. Hatutataja hivyo, kwani kwa sababu kweli iko ndani mwetu. Tutajaliana, tutaheshimiana, tutashikamana, tutatunzana, kwani tutakuwa huru na Kristo. Kwa hatutatambua vile vitu vingine kwa sababu ya kuifahamu kweli. Kwa hiyo tukiifahamu kweli itatuweka huru. Na kweli ni neno la Kristo. Kweli ni neno la Kristo, ni neno la Mungu. Kweli ni neno la Mungu lenyewe. Kisoma kile kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 17 mstari wa 17, nilishakusomea kwa wale ambao walikuwepo kwenye kipindi cha kwanza kwamba nalo neno ndiyo kweli yenyewe. Neno la Mungu ndiyo kweli yenyewe. Na sasa nikusogeze hatua ya pili. Hatua ya pili, ili uwekwe huru na Yesu Kristo. Ili uwekwe huru na Yesu Kristo. Uwekwe huru na Yesu Kristo. Uwe ni mhubiri. Yawezekana ukawa unahubiri, unaponya watu wanatembelea vichwa, lakini haujawa huru na Kristo. Haujawa huru katika kuifahamu kweli. Unaweza ukawa ni nabii mzuri, unaweza ukawa ni mwalimu mzuri, unaweza ukawa vyovyote, lakini ukaikosa kweli ya Kristo. Kwa maana hiyo unakuwa hauna uhuru wa Kristo. Kuhubiri utahubiri, kuhubiri tutahubiri, kutenda miujiza tutatenda, kama hivi watu wanapona, lakini tusipoifahamu kweli ya Kristo, na waambieni hatutafika. Kwa sababu, na ndio maana Yesu akasema msifurahi mapepo kuwakimbia, bali furahini jina lenu likiandikwa mbinguni. Furahini majina yenu yakiandikwa mbinguni. Kwa furahi kwa kuwa Kristo unamfahamu vizuri na umemshika na unaishi naye. Lakini jambo la pili, mpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yako na uishi naye. Mpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yako na uishi naye. Kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 3 mstari ule wa 20. Kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 3 mstari ule wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Nabisha hodi. Nakumbuka pointi yetu tulio nayo, mpokee Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa maana naye atakula pamoja nami. Sasa nisikilize, ukimpokea Yesu Kristo kwa kufungua mlango wako ambao umebisha, Yesu Kristo anapobisha kwako, anabisha apate kuingia kwenye nyumba yako, anabisha apate kuingia kwenye maisha yako, anabisha apate kuingia. Amekazana hata usiku anabisha kwako. Na ndio maana kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Wote waliompokea aliwapa uwezo, uwezo, uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo mpokee Yesu Kristo leo ili uwekwe huru, kwa maana utolewe kwenye hali ya kutokuwa mwana wa Mungu, utolewe kwenye hali ya kuwa kibaraka, utolewe kwenye hali ya kuwa mtumwa, utolewe kwenye hali ya kuwa kwenye mateso. Uwe umebeba uchawi, sijui unasema uchawi, unasema umebeba irizi. Irizi yenyewe iko wapi mpendwa? Hiyo sio irizi, wamekuwekea mavi ya punda, wamekuwekea chula, wamekuwekea vitu ambavyo yani hivyo umekaa kwenye utumwa na wewe unafikiri ni vitu ambavyo ni usalama wa maisha yako. Nisikilize mpendwa, irizi haiwezi kuwa ni usalama wa maisha yako, lakini ukimpokea Yesu Kristo wewe utakuwa salama. Usikilize kwamba ukimpokea Yesu Kristo leo utakaa naye ndani ya maisha yako. Popote utakapokuwa utakuwa salama, popote utakapokuwepo utakuwa salama. Kwani kwa sababu umepokea Yesu Kristo ambaye ni uzima wa milele katika maisha yako. Kwa mpokee Yesu Kristo ili uwekwe huru, uwekwe huru, usitembee uchi. Tazama wewe mama, pamoja na uzuri ulionao, lakini ukifika wakati wa kuwanga unatembea uchi, unatembea uchi. Haikusaidii chochote, haikufaidii chochote. Umeloga mpaka umejiroga, umefanya uzinzi mpaka umezinika mwenyewe, umefanya ukahaba mpaka umekabika mwenyewe, umefanya matendo ya ovyo. Kijana nisikilize, umevuta bangi mpaka umekuwa banguka, umebanguka mpaka umepitiliza, umefanya matendo ya ovyo. Mchungaji, mwinjilisti, mhubiri mwenzangu, tumefanya matendo ya ovyo kwa sababu hatujampokea Kristo. Lakini tukimpokea Kristo, tukimpokea Kristo, tukimpokea Kristo, wapendwa, nisikilizeni, nisikilizeni, na wapenda, tukimpokea Kristo katika roho na kweli, tukimpokea Kristo na tukaishi naye, na waambieni, lazima tutawekwa huru mbali na mambo ya ovyo tunayoyafanya. Unajua kuna vitu tunavifanya hadi shetani anatushangaa. Hadi shetani anatushangaa anapoona watu tunagombana. Kwa nini? Kwa sababu hatujampokea Kristo. Nisikilize, nena kwa lugha, usinene kwa lugha. Fanya chochote, ombea watu, watoe nyembe, watoe vitu gani, ila maisha yako kama hajampokea Kristo. Na wengi tumempokea Kristo kwa usanii, wengi ni wasanii sana sana sana, na ndio maana unamkuta ni mchungaji, ni mhubiri, ni mwinjilisti kama mimi, lakini kiburi ndani mwake hakijakoma, dharau ndani mwake hazijakoma. Na ndio maana hata baadhi ya sharika, niseme pia na Wakristo, baadhi ya sharika unakuta mwinjilisti ndio mwenye kiburi kuliko mchungaji. Kwa mchungaji hana sauti yoyote, katibu wa usharika ana sauti mpaka inapitiliza. Amejaa kiburi, amejaa dharau, amejaa majivuno, lakini anasema nampenda Yesu, na anasema Bwana Yesu asifiwe. Kusema Bwana Yesu asifiwe sio tabu. Hata mapepo yanasema Bwana Yesu asifiwe, hata wazinzi wanasema Bwana Yesu asifiwe, hata wezi wanasema Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anasema Bwana Yesu asifiwe. Sio kiwango cha kumpokea Kristo kusema Bwana Yesu asifiwe, sio kiwango cha kusema umempokea Yesu Kristo, kwani hata majini yanasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yako, tabia zako zibadilike, mwenendo wako ubadilike. Wahubiri, watumishi wa Mungu, tumefanya mambo ya ovyo. Kama umempokea Kristo, mbona umejaa hasira? Unasema mimi nahubiri, alafu unawasema watu. Sio kuhubiri, unawashambulia watu ambao umechukizana nao kwenye hali ya kimwili. Madhabahuni ni mahali pa neno la Kristo. Madhabahuni ni mahali ambapo watu wanatakiwa wapokee neema ya Kristo. Kwa moyo wako ni madhabahu mojawapo, watu wapokee amani ya Kristo kupita kwenye moyo wako. Kwa mpokee Yesu Kristo ili uwekwe huru, ili uwekwe huru. Mpokee Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo Anasema wote wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, yaani aliwapa nafasi ya, walitolewa kwenye hali ambayo hawakuwa na uwezo, kwa maana walipewa uhuru wa kutumia uwezo waliopewa na Kristo. Kuanzia dakika ile walipompokea Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Nisikilize mpendwa, pale unapompokea Kristo pana mambo kadhaa ambayo utakuwa nayo unapompokea Yesu Kristo. Unapompokea Yesu Kristo, Yesu Kristo unapompokea, jambo la kwanza anasema nitakula pamoja nawe. Jambo la kwanza anasema ukinipokea mimi nitakula pamoja nawe, kwa maana utapata uhuru wa kula pamoja na bosi wako. Yaani ukimpokea Yesu Kristo utakula pamoja naye, utakula pamoja naye. Nisikilize, nisikilize, sikupe tabu. Wengi tunashiriki hata sakramenti, lakini hatushiriki na Yesu. Tunashiriki na mizimu, na ndio maana ile sakramenti haina kazi ndani ya maisha yetu. Wengi tunashiriki mwili na damu. Ni sawa na unapokula biskuti. Kwani ni kwa sababu ndani ya maisha yako hauna Kristo. Ndani ya maisha yako umebeba mailizi, umebeba chuki, umebeba hasira, umebeba hila, umebeba vitu ambavyo havifai. Hauna tofauti na anayekula ugali, hauna tofauti na anayekula ngano ya kawaida kabisa. Lakini kama unahitaji ule pamoja na Kristo, hakikisha umempokea moyoni mwako. Hauna chuki na watu, hauna hila na watu, hauna usuda. Mchungaji, unaweza ukashirikisha watu, lakini kama wewe pia hujampokea Kristo, utakunywa kikombe kikubwa, utakunywa debe zima, utakula mikate yote, lakini haina faida ndani ya maisha yako kwa sababu haujampokea Kristo. Kwa sababu anasema ninabisha hodi mlangoni kwako, nikipokelewa kwako nitakula pamoja nawe, nawe utakula pamoja nami, nawe utakula pamoja nami. Sisemi cha kwangu, neno la Mungu, Ufunuo 3:20 anasema tazama nabisha hodi na nimesimama mlangoni kwako, ukifungua mlango nitakula pamoja nawe, nitakula pamoja nawe, nawe utakula pamoja nami. Mpendwa, unakula na nani? Unakula na nani? Hiyo mali ulionayo, unasema una mali, unakula na nani? Unakula na nani? Utakuwa huru, utakuwa umepumzika pale utakapokuwa umempokea Kristo. Wanyakyusa mara nyingi wana wimbo mmoja mzuri sana. Unamkuta ni mlevi, ni mchawi, ni mzinzi, anaimba tutengene, tutengene, tutengene. Yani tutengene manake tumepumzika, yani tuko huru. Sasa swali nililonalo kwako, yeye anasema amepumzika, yuko kilabuni, watoto hawana chakula, watoto wamekosa ada, ila anaimba tutengene, ila anaimba tumepumzika. Hawamepumzika kwenye nini wakati wapo kwenye uchawi, wapo kwenye uzinzi, wapo kwenye ukahaba, wapo kwenye vitu vya ovyo, hawajapumzika, wapo kwenye tabu. Pumzika ukiwa na Kristo ndani mwako. Pokea Yesu Kristo leo. Pokea Yesu Kristo leo kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu unayetumika madhabahuni kwa Bwana, mpokee kwa upya Yesu Kristo ili maisha yako yawe salama. Na mimi kama sijampokea Kristo, hiki ninachokuhubiria ni bure, ninafanya maigizo. Yaani wewe vaa kola usivae, vaa vitu vyote. Mpendwa, toa sadaka usitoe. Imba vizuri, mwimbaji, mzee wa kanisa, ongoza, sema vyovyote. Kama hujampokea Kristo ni bure. Yaani kila mmoja uwe wa dini yoyote ile, kwa sababu Yesu Kristo ni wa wote. Kwa uwe ni Muislamu, uwe ni mpagani, uwe ni Mkristo, uwe ni nani. Yaani kuwa na jina la Samia Suluhu sio kuwa rais. Maana unaweza kuwa Samia hapo ulipo, lakini usiwe rais. Na unisikilize kwa makini. Yaani kuwa na jina la kuitwa Mkristo sio kwamba wewe ni Mkristo. Sio kwamba Kristo ndio yuko ndani mwako. Unaweza kuwa na jina la kuwa Kristo, lakini usiwe Kristo mwenyewe. Kwa hiyo mpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yako ili uwe na amani, ili uwe na furaha katika maisha yako.
Jambo la pili au faida ya pili, anasema tukimpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, yeye na Baba yake, yani yeye na Mungu na Roho Mtakatifu watafanya makao ndani ya maisha yetu. Sawa sawa na Injili ya Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 23. Anasema tutakaa kwako, tutafanya makao ndani ya maisha yako. Yaani tukimpokea Yesu Kristo atafanya makao ndani ya maisha yetu. Swali la kawaida, kwenye biashara yako ni nani aliye na makao? Wewe fikiri kwenye nyumba yako, chumba hicho ambacho umefungia misukule, ambacho hata mke wako unamwambia asiingie, hata watoto wako unamwambia wasiingie. Wewe fikiri mali ulizonazo, unaishi nazo kwa tabu. Una mali vizuri, lakini kula unakula kwa masharti. Yaani maisha, una mali, watu wanaona una mali vizuri, mke wako hana amani na hizo mali, watoto hawana amani na hizo mali. Kwa nini? Uliokaa nao. Lakini ungekaa na Kristo, Kristo angefanya makao ndani ya maisha yako, ungekuwa na furaha zaidi, ungekuwa huru kuzitumia upendavyo, ungekuwa huru kumtumikia Mungu kwa furaha kabisa. Nikushauri, mpokee Yesu Kristo leo ili uwe na amani, ili uwe huru katika maisha yako. Baba anasema nitafanya makao kwako. Angalia moyo wako umejaa mapopo matupu, umejaa husuda, umejaa chuki, umejaa hila, umejaa huzuni, umejaa fitina, umejaa ukahaba. Mwili wako umejaa takataka za kila aina za dunia hii. Kwani ni kwa sababu hujampokea Kristo. Lakini ukimpokea Kristo leo, hautakuwa mvutaji wa ugoro, hautakuwa mvutaji wa bangi, hautakuwa mlevi, hautakuwa mtukanaji, hautakuwa mwenye dharau, hautakuwa mwenye kiburi, hautakuwa mwenye majivuno, hautakuwa mwenye tabia za ovyo hizo unazozifanya. Hapo ulipo, uwe ni Marekani, uwe Uingereza, uwe Kenya, uwe Tanzania, uwe Njombe, uwe popote pale, uwe Morogoro, uwe Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe Arusha, uwe Iringa, uwe Dodoma, uwe Mbeya, uwe kijiji chochote kile, madamu haujampokea Kristo, moyoni mwako kumejaa takataka, kumejaa hasira. Na tazama, anasema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu, kwa maana wewe unakuwa ni mpumbavu na mimi nakuwa ni mpumbavu nisipompokea Yesu Kristo. Kwani ni kwa sababu hawezi kufanya makao mahali pa mpumbavu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu anasema atakupa uzima wa milele ukimpokea Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu Kristo utapata uzima wa milele. Angalia kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 12, wa 11 na 12. Anasema nao watapokea uzima wa milele kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Kwa ili uwe na uzima, uwe huru, hakikisha umempokea Yesu Kristo. Hakikisha umempokea Yesu Kristo. Nataka nikutajie mambo kadhaa ambayo pale unapokuwa umeifahamu kweli na umempokea Yesu Kristo, unapokuwa umempokea Yesu Kristo, unawekwa huru katika mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo utawekwa huru, utawekwa huru. Jambo gani? Jambo la kwanza, utawekwa huru, hautakuwa ni mtenda dhambi tena. Unawekwa mbali na dhambi pale unapompokea Yesu Kristo, pale unapoifahamu kweli, kwa sababu hautatenda dhambi tena, hautafanya ya ovyo tena, hautatenda mabaya tena, kwa sababu umeifahamu kweli. Lakini si tu kuifahamu kweli, kwa sababu umempokea Yesu Kristo, kwao hautatenda dhambi tena. Pendwa mwana wa Mungu, pale ulipo unaponisikia, hapo ulipo unapoungana nami, unapompokea Yesu Kristo, unatengwa mbali na dhambi. Kitabu kile cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 22 anasema tunawekwa huru mbali na dhambi, mbali na dhambi, kwa maana tunaondolewa kwenye hali ya dhambi. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2 anasema tazama, tumetengwa kwa sababu ya dhambi zetu na maovu yetu. Maovu yetu na dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu hadi Mungu hataki kutuona. Lakini pale tunapoifahamu kweli na tunapompokea Yesu Kristo ambaye ndiye kweli, tunapompokea Yesu Kristo na kuishi naye na kutenda yaliyo mapenzi yake, nakwambia Unaondolewa, unatengwa na hiyo dhambi, unatengwa na hiyo dhambi, unatolewa kwenye hali ya dhambi na kuwekwa kwenye hali ya uhuru, kwenye hali ya amani pale unapompokea Yesu Kristo. Jambo la pili, unapompokea Yesu Kristo na unapoifahamu kweli, ili uwekwe huru, tumesema ifahamu kweli na umpokee Yesu Kristo. Na pale unapokuwa unaifahamu kweli na umempokea Yesu Kristo, unaunganishwa na Mungu baada ya kutengwa kwenye dhambi. Unaunganishwa na Mungu. Kile kiambaza kilichokuwa kimekaa kati yako kinaondolewa. Zile dhambi zilizokuwa zimekaa kati yako zinaondolewa. Ule uovu, ule uzinzi, ule ukahaba, ule uchawi, kile kiburi, zile dharau, yale majivuno, zile dhuluma ulizokuwa nazo zinaondolewa ndani ya maisha yako. Jambo la pili au faida ya pili, unaunganishwa na Mungu pale unapokuwa umeifahamu kweli na umempokea Yesu Kristo. Mambo yanayotokea, unaunganishwa na Mungu kwa upya tena, unafanyika kiumbe kipya tena, sawa sawa na Efeso mlango ule wa 2 mstari wa 14. Anasema, na alikiondoa kiambaza, sisi tuliokuwa wawili sasa tu mmoja. Alikiondoa kile kiambaza cha kati kilichokuwa kinatutenganisha. Baada ya Kristo kuikubali msalabani, aliuondoa ule uadui wa mimi na wewe, uadui wa Mungu na mimi, uadui wa Mungu na wewe. Pale unapompokea Kristo hapo kitandani kwako, hiyo mauti iliyokuwa imekusudiwa kwako inaondolewa. Hayo magonjwa, zile dhambi, ule uadui uliokuwa nao na Mungu unaondolewa. Tayari Mungu anakuja kufanya makao ndani ya maisha yako pale unapompokea Kristo na pale unapoifahamu kweli. Na ndio maana sio kwamba ni vibaya kupokea miujiza. I receive the miracle, I receive the miracle. Receive mpaka utakavyorisivika. Lakini jambo la msingi, ifahamu kweli ya Kristo na umpokee Kristo katika maisha yako, na huo muujiza utadumu na wewe, utakaa vizuri katika maisha yako. Jambo la tatu, unakombolewa. Unakombolewa na Kristo pale unapompokea na pale unapokuwa umefanya hayo. Bwana akubariki sana na Bwana akutunze sana. Unakombolewa na Kristo. Anasema kwa mauti yake tumekombolewa. Ndio maana mwimbaji akaimba, alilipa deni lako, alilipa, alilipa. Hata wewe analipa deni lako, anakukomboa na mauti. Baba, ninakuomba na ninakusihi Bwana, fanyika ukombozi juu ya magonjwa alionayo mtu huyu, na sasa fungua roho ya aifahamu kweli ndani mwake, fungua amani ya kweli ndani ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninaomba e Bwana, fungua moyo uliokuwa mzito, akaipokee hiyo kweli sasa, akaipokee hiyo kweli sasa. Ingia ndani ya moyo wake na ndani ya mgonjwa huyu, ingia ndani yake sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninakuomba e Bwana, ingia ndani ya moyo wake, ingia ndani ya nafsi yake, ingia ndani yangu, ingia ndani ya mtu huyu, ingia ndani ya ndoa hii, ingia ndani ya biashara hii, ingia ndani ya nafsi hii, ingia ndani ya maisha haya, ingia ndani ya vijana hawa, ingia ndani yao, ingia ndani ya dhehebu hii, ingia ndani ya dini hii, e Bwana, ukafanyike ukombozi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Kile kiambaza kilichokuwa kimekaa ndani yao kikavunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia nguvu zako, weza na mamlaka zako e Bwana. Kila kiambaza kinachozuia wokovu kwao kikavunjike sasa. Hicho kiambaza kinachozuia amani yao kikavunjike sasa. Hicho kiambaza, kiambaza cha magonjwa, kiambaza cha rana, kiambaza cha mauti, kiambaza cha migogoro, hicho kiambaza, ninatangaza nguvu zako, ninatangaza uwezo wako, ninatangaza mamlaka yako, ninatangaza uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba ishuke sasa na ipite mahali hapo, na ipite mahali hapo kwenye hiyo mizimu ikavunjike sasa. Ninatangaza Tangaza hukumu juu ya miungu yote inayozuia roho ya wokovu mahali hapo, inayosababisha migogoro. Ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka ya Bwana. Pita hukumu sasa, hukumu kama ulivyohukumu miungu ya Misri, kama ulivyohukumu kwenye majira yale ya Misri mahali pale. Pita hukumu sasa, hukumu juu ya miungu hiyo, roho ya mauti hiyo, roho ya magonjwa hiyo, roho ya maumivu hayo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuomba achilia nguvu yako, mkono wako uokoao upite juu ya watu wako sasa, juu ya mama huyu aliyeteswa kwa muda mrefu, juu ya eneo hilo, juu ya kanisa hilo, juu ya dayosisi hii. Bwana, achilia nguvu yako, na hata sasa e Bwana, achilia kweli yako katikati ya maandalizi ya mkutano mkuu wa dayosisi ya Iringa. E Bwana, achilia kweli yako na ikapite kwenye mioyo ya kila mmoja. E Bwana, kapite ukihukumu kila aina roho za vurugu zinazoandaliwa mahali popote, kila aina roho chafu zinazoandaliwa mahali popote. Pita ukihukumu sasa na ukivunja kila aina mamlaka, kila aina dagoni zilizokaa kwenye vyumba, kwenye nyumba za ibada, kwenye njia panda, hizo dagoni zikavunjike kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, ninaachilia nguvu zako, uweza na mamlaka zako kwenye hicho kijiji, kwenye huo mtaa. Hiyo roho ya miungu, hiyo roho ya miungu ihukumiwe sasa, hiyo roho ya mateso ihukumiwe sasa, hiyo roho ya ubakaji, hiyo roho ya ushoga, hiyo roho ya uharibifu wa kila aina, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninatangaza neema yako na nguvu zako zipite sasa, zikihukumu kila eneo kwenye magonjwa hayo, kwenye huo udhaifu, kwenye hiyo hali. Huyo aliyekuwa na udhaifu sasa akapokea nguvu mpya. Huyo aliyekuwa haoni, macho yake yameharibika, e Bwana, pita ukihukumu na kutengeneza macho yake sasa. Unasema umetukomboa, unasema unatukomboa na nguvu ya mauti, unatukomboa na roho ya mateso. Ninakusihi e Bwana, pita sasa ukiokoa, ukikomboa hiyo familia, komboa familia hiyo e Bwana, okoa familia hiyo Bwana, watenge mbali na matambiko, watenge mbali na mizimu, watenge mbali na roho ya mauti ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, naomba e Bwana, pita sasa, pita sasa ukiokoa familia hiyo. Mtazame mama huyu, mtazame baba huyu, mtazame kijana wa kike na wa kiume huyu ambaye Bwana anateswa usiku na mchana. Ninakuomba e Bwana, pita ukimwokoa, mkono wako wa wokovu upite sasa, upite sasa, upite sasa kwenye familia hiyo e Bwana, kwenye ukoo huo sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninatangaza nguvu zako, uweza na mamlaka zako e Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Ninakuomba e Bwana, pita ukihukumu sasa, pita ukihukumu juu ya magonjwa hayo, juu ya udhaifu huo walio nao, hiyo hatia ambayo imesimamishwa mahali hapo. Unasema uliziondoa hati za mashtaka ya adui. Kwanza sasa e Bwana, ondoa hizo hati za mashtaka, ondoa hizo hati za magonjwa, ondoa hizo hati za mauti, ondoa hizo hati za mateso katika jina la Yesu Kristo. Wewe anayesumbuliwa na mgongo au maumivu ya mgongo, huo mguu uliovimba sasa, ninauachilia mkono wa Bwana juu ya huo mguu, juu ya huo uvimbe, hiyo ndoa iliyokosa amani, ninaachilia mkono wa Bwana juu ya ndoa hiyo sasa. Amani ya Kristo na ipite sasa, amani ya Kristo na ipite sasa, ikahukumu kila aina roho ya mapepo ya vurugu yaliyoleta kuvurugana kwenye hiyo ndoa, kwanza sasa yakaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea nguvu za giza, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima na afya ndani ya watu wako e Bwana, waliokuwa wamekosa amani, amani yako ipite sasa ndani yao, kwenye hiyo dayosisi, kwenye huo sharika, kwenye hiyo jimbo, kwenye eneo hilo e Bwana. Ninamleta baba askofu na kumweka mkononi mwako pamoja na kamati yake yote, pamoja na uongozi wote wa dayosisi e Bwana, pamoja na uongozi wa majimbo, pamoja na uongozi wa sharika mbalimbali, ninauachilia mkononi mwako e Bwana. Ninaomba e Bwana muongoze na uwe pamoja na hao viongozi e Bwana, wakadumu katika kweli yako, wakadumu katika kweli yako e Bwana, walinde na watunze juu ya maadui zao, wapiganie e Bwana, watetee Bwana juu ya dharau zote ambazo zinapita kwa njia ya wachungaji, kwa njia ya wainjilisti, kwa njia ya viongozi mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Ninauomba e Bwana mkono wako ukaondoe roho ya ugomvi, roho ya chuki, roho ya hila, roho ya fitina inayoinuka kwenye majimbo, kwenye sharika na mahali popote pale, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, inalileta taifa la Tanzania mikononi mwako.
E Bwana, ninakukabidhi taifa hili e Bwana, ninaomba kweli yako ikafunguke sasa kwenye kiti cha rais na kinywa chake, akakukiri wewe Kristo, akakukiri wewe Mungu uliye mkuu, Mungu mweza wa vyote. E Bwana, kweli yako ikatazamwe, ikasikilizike kwenye vinywa vya watu wako e Bwana, kwenye kinywa cha hakimu mkuu e Bwana, kwenye kinywa cha jaji mkuu pamoja na spika e Bwana, naachilia kweli yako ikadumu ndani yao, kwenye mahakama zote, kwa majipi pamoja na Mkunda e Bwana, tunamweka mkuu wa majeshi mikononi mwako e Bwana, jeshi la mbinguni na malaika zako ndio wakatawale ndani ya taifa hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, ninaiweka studio hii mikononi mwako pamoja na watangazaji wote, ninaachilia amani yako e Bwana pamoja na wasikilizaji hao e Bwana, ninaachilia amani yako e Bwana ikatawale kwenye njia zao, kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo, amen. Wewe ambaye unasema ninataka nimpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale ulipo, pamoja na maombi niliyokuombea, pamoja na vitu vyote tulivyovifanya mbele zake Mungu, vinaweza vikadumu vizuri ukiwa umempokea Yesu Kristo. Ukiwa umempokea Yesu Kristo. Kwa haijalishi wewe unayempokea Yesu Kristo ni wa dini gani. Dini sio Kristo. Dini ni dini tu. Na ndio maana utakufa dini utaziacha. Na ndio maana umezaliwa dini umezikuta. Na ndio maana dini zipo siku zote. Kwa dini isikufanye wewe usimpokee Kristo. Dini yako, unaweza ukawa na dini yako lakini ukawa na Kristo. Utakuwa umefanya jambo na uchaguzi wa sahihi na ulio bora zaidi. Mahali pale ulipo ambao unasema ninataka nimpokee Yesu Kristo, ninataka nimpokee Yesu Kristo. Sisemi uhame dhehebu lako au dini yako. Mimi lengo langu, moyo wako umpokee Kristo. Usipokee dini yako, wala usipokee dhehebu lako, wala usipokee miungu yenu, bali umpokee Yesu Kristo. Pale ulipo, pale unayenisikia. Na wewe ambaye unasema nirudi nyuma, kweli nimwacha Kristo na sasa nataka Kristo aingie kwa upya ndani ya maisha yangu. Pale ulipo, ongoza, fuatana nami katika sala hii. Fuatana nami katika sala hii. Ukinyosha mkono wako, nayo ni amani nzuri, lakini ninachohitaji ni moyo wa ndani, sio moyo wa nje, moyo wa ndani. Wewe hapo ulipo, sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kusikia sauti yako. Nimesikia leo ukibisha hodi moyoni mwangu. Ninakukaribisha ndani ya moyo wangu. Kila aina uchafu ukaondolewe ndani yangu. Kila aina ya dhambi zikafutwe ndani yangu, zikaondolewe ndani yangu. Kila aina ubaya nilioufanya mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninajitoa kuwa wako, e Bwana Mungu, Mungu uliye mkuu, Mungu mweza wa vyote. Kuanzia leo ninakupokea Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, ninakupa moyo wangu, ninakupa nafsi yangu. Nifanye kuwa wako kuanzia sasa. Ondoa kila aina ya chuki, ondoa kila aina ya dhambi, ondoa kila aina ya maovu ndani ya maisha yangu. Kuanzia sasa nikutumikie wewe. Tawala moyo wangu, tawala maisha yangu. Kwa jina lako Yesu Kristo ninakuomba uniongoze, unipiganie, unitetee, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Bwana Yesu, nakuomba endelea kudumu pamoja na mtoto wako, kafanye makao ndani ya maisha yake, huyu aliyekiri kwa kinywa chake na kwa moyo wake na kwa nafsi yake. E Bwana, ingia ndani ya maisha yake, umuongoze, umlinde, kamwepushie vita ya kidini kati yake, kamwepushie vita ya kidhehebu kati yake, kamwepushie vita ya kikabila kati yake, kamwepushie vita ya miungu kati yake, kampiganie e Bwana, kama ulivyosema ya kwamba ukibisha hodi watu wakifungua milango ya mioyo yao utakula pamoja nao, lakini si tu kula pamoja nao, utafanya makao ndani ya maisha yao. Na kuomba sasa e Bwana, juu ya mama huyu kafanye makao ndani yake, na ukifanya makao, magonjwa hayatakaa kwao, wala huzuni haitakaa kwao, wala chuki haitakaa kwao, wala kila aina tabu haitakaa kwao, bali we Mungu ndiye utakayetawala na kumiliki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, sante kwa ajili ya huruma zako na fadhili zako, lihimidiwe jina lako na kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo, amen.